Mama, Yesu akusaidie. Hata kitanda unacholalia kina shida. Unaona? Msiogope, lakini mama huyo analala na nyoka. Unaona? Analala na nyoka huyo hapo. Analala hivi, sio nyoka yuko ndani yake, nyoka yuko pembeni. Mnyanyue, mnyanyue, nataka nivunje hilo agano. Ameolewa na nyoka. Unaolewa.
Kweli mimi jambo la kwanza, mimi nyoka nilikuwa simjui anavyopiga kelele.
Ulikuwa unasikia nyoka anapiga kelele.
Nilikuwa namsikia, lakini mimi nilikuwa sijui kwamba anapigagaje, mpaka ikabidi nianze kuulizia majirani, jameni, hapa kwangu kinaliaga kitu kinalia kwa mfano wa hivi.
Mnakumbuka nilivyotabiri habari yake?
Wakaniambia huyo ni nyoka, lakini nikajaribu kuwa natafuta angalau anapopigia kelele simsikii. Lakini kisha fika tu saa 4 za usiku, kisha ingia tu kitandani, unamsikia nyoka anapiga kelele mpaka saa 11 za asubuhi, hapo hapo kitandani na humuoni.
Hapo hapo kitandani. Hapo hapo kitandani.
Nikajaribu kufanya usafi ndani, angalau uvunguni tusiweke hata kiatu, lakini bado ile kelele ilikuwa inanisumbua. Lakini nilipofika hapa kwa kweli nashukuru Mungu, tangu hiyo siku ya pili kwa kweli ule mlio ulikata mpaka sasa hivi.
Yeah. Usikii tena ule mlio.
Hebu nyanyuka umchapie Yesu makofi wewe, mtukuze Yesu kwa mikono yako. Shangilia Yesu kwa utukufu wake.
Na mwili wako ulikuwa unasikia kama baridi, yani mwili wako kama mtu aliyekufa ganzi, ulikuwa unasikia vibaya sana.
Yaani mwili kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya mno. Muda mwingine nikikuta kwenye hali kama hii nimemwaga maji, nasikia ile ardhi ya udongo inaninukia vizuri na sili udongo.
Ulikuwa unasikia hali ya udongo inanukia vizuri.
Sasa ndo nabaki kushangaa tu sasa, kwa nini mimi nakuwa na hii hali. Lakini mpaka sasa hivi kwa kweli nashukuru Mungu, tangu nikanyage hapa nasinzia. Mimi nilikuwa mtu wa kukesha, hata mkesha nilikuwa silali, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli nasinzia, nashukuru Mungu.
Ulikuwa ulali. Oh. Umeteseka kwa muda gani?
Kwa kweli hiyo hali mimi imenichukua miaka nyingi sana. Maana mimi kipindi mnaanza kujenga hapa, mimi nilikuwa hapa nyumba ya pili, bado ile hali ilikuwa inanisumbua, na nikiamua kuhama kwa ajili ya kelele ya kifaru. Lakini Mungu ni mwema, nimerudi mpaka.
Umekuja kuponea kwa kifaru hapa hapa. Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Sema Yesu anaweza jamaa.
Yesu anaweza.
Kelele zangu zitawafungua wengi sana. Zitawaponya wengi sana. Zitawakomboa wengi sana. Zitawasaidia wengi sana.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Yesu asingenionyesha mateso ya watu wanavyoteseka hapa Mihama na hapa Mwanza, nisingekuja mimi. Kilichonileta hapa ni kuona watu wanavyoteseka. Na Yesu alivyonionyesha kwamba nakutuma ukawasaidia watu, kawaokoe, kawafungue katika vifungo vya. Haya, kufa. Mwache linaenda. Tamba, ndio. Pio. Toka na kwenye kitanda chake. Wewe nyoka uliyemuoa, natamka kuanzia sasa,